Bloggers has spread the rumors that Cleophas Malala has officially dumped Rigathi Gachagua. It forced Rigathi Gachagua clarified about that matter. And listen to Rigathi Gachagua.
Cleo Malala ni kiongozi shupavu na ni kiongozi wa msimamo. Cleo Malala alikuwa Kakamega na ile Malala Super Cup. Alafu akapata homa kali sana. Akaniomba ruhusa apumzike kidogo ndio arejee kwa mambo ya chama. Lakini hao watu ya Ruto najua wamekwama. Kazi yao sasa ni uvumi. Oh, huyu natoka, huyu natoka. Kama kuna watu ambaye walikuwa ni spies ya William Ruto kwa chama yangu. Na hawakuwa watu wangu, ni watu ya Ruto na tulijua. Ni siku tu ilikuwa inabaki watangaze pahali wako, lakini katika timu yangu yote tulijua hao ni watu ya Ruto, ni maspy, ni mamoles. Sasa wameenda tu pahali walikuwa, ni kutangaza tu wametangaza. Hakuna mtu ametoka kwetu na hakuna mtu anatoka. Nimekuwa hapa na mabunge zaidi ya 20 leo. Hata wengine walikuwa wanatajwa sijui hawaonekani, watu walikuwa katika holiday. Sasa sio lazima ati kila mtu aonekane na mimi kila siku ndio ijulikane yako DCP. Hawa wabunge wote waliniomba ruhusa waende wakae Christmas na familia zao na mwaka mpya, na ndio umeona na wamekuja kuniona hapa wote. DCP iko intact, hakuna mtu atatoka, na wale wanatoka ni ile ngano na zawani. Hii ndio mwaka hii ya 2026 kati ya sasa na mwezi ya tatu. Tunataka watu wajuane. Na mimi nataka ile watu yote wametumwa na Ruto kwangu, nataka nitoe wote. Nimeanza kutoa. Natoa moja moja. Kama huyo moja alitoka, alitaka ati apewe direct ticket, namwambia hakuna. DCP ni chama cha kidemokrasia. It's a democratic party. Tuko na demokrasia iko hali ya juu sana, na kila mtu, hata kama wewe ni mjumbe, hata kama ulipiga kura nisitolewe, hata kama unashindaga na mimi kila siku, lazima utaenda kwa nomination upambane na wale ambao wanataka kupinga wewe.
So no direct ticket for DCP.
Hakuna, hakuna direct ticket. Hakuna.
Everyone.
Hata wabunge wamekuwa hapa yote, hakuna mtu atapata direct. Sasa huyo mmoja anapiga kelele kila pahali, alikuja kwangu ati anataka apewe direct nomination, ati alinisaidia bunge. Nikamwambia haiwezekani, utapambana na wengine. Ndio sasa ametoka. Kama pahali ameenda atapewa direct nomination, aende apewe. Atakutana na mtu ya DCP yule atachaguliwa kwa nomination na watu ya eneo hilo wakutane pale katikati. Kwa hivyo Cleo Malala hana shida na waachane na huyu kijana. Ni kijana mzuri, apumzike, apate nafuu, atarejea kazini Jumatatu, tuendelee na kazi. Na alifanya bidii pale Kisa East, alipata kiti cha kwanza cha DCP katika constituency ya Khwisero, pahali inaitwa Kisa East, akashinda ushindi mkubwa sana. Saa hii anajiandaa, kuko na by election Malava, anataka aweke mtu hapo ya DCP, na mimi namwamini sana Cleophas Malala, ni kijana iko na bidii na tuko pamoja na tutatembea.
And today, to the shock of many, Rigathi Gachagua shared photo him together with Malala there at the coastal region enjoying their holiday. Check the photos. I take this opportunity to sincerely thank all of you for taking your time watching my videos. And in case this is your first time coming across us, kindly please click that subscribe buttons, then allow the notification buttons to be on. Whenever we are producing a video like this one, YouTube will automatically giving you a notification. All right guys, now that the rumors that was there, Rigathi Gachagua has now put light to darkness. Many people were, why is he Malala not accompanying Rigathi Gachagua for the recent activities that Rigathi Gachagua has been having? And these things will happen too after Koimburi together with the other Mount Kenya leaders dumped Rigathi Gachagua. And Rigathi Gachagua was clear. Those people who left us tulikuwa tumewajua long time ago. Hao walikuwa watu wa Kasongo. Those were the people that Kasongo alikuwa ametuma so that they can do what infringe our party. And all of you understand that Ruto ni mtu mwenye huwezi amini kabisa. He ensure that in every camp in opposition lazima ana plant one of them all, so that anything that's happening in opposition William Samoei Ruto had to have the information. Rigathi Gachagua was clear that these MPs from the mountain who has dumped DCP has never been the member of DCP. The case of Koimburi, Koimburi wants Rigathi Gachagua to give him a direct ticket, of which that was not sitting well with Rigathi Gachagua. And these things happened just after the person who was Koimburi's competitor in the last election 2022 was seen with Rigathi Gachagua. So it forced Koimburi to rush to Rigathi Gachagua kumwambia, "Hey bro, tuliona hii kitu, mimi sikukupigia impeachment, mimi sikukuimpeach, eh? Mimi sikusupport impeachment. What you do, ulituahidi utatupea direct ticket ya DCP." So Rigathi akasema, "Okay, the party is built under a democratic movement. How can a democratic movement party ianze kufanya mambo zingine zenye haziendeni na udemokrasia ambayo wanaongelea ndani ya chama?" Kulingana na hayo mabishano, Koimburi had to leave and some followed him. So those were traitors. Government bloggers hawako wanalala usiku na mchana, Rigathi Gachagua has dumped Malala. And I saw it. When was it? I was to talk about that video. I was to do that video. Then I say, hey, wait, this might be rumors. I had to go to Cleophas Malala page. And I see that the last, and I saw that the last update Cleophas Malala had made ilikuwa hizi tournament zake zikiisha, December, January beginnings there. So I was like, ah, Cleophas Malala himself hajaongea. Why is it now people alluding that Cleo Malala has joined Rigathi, has joined William Samoei Ruto? Then I was, wait, eh? Wait and see. Until I listened to Rigathi Gachagua. Government worked very hard to paint Rigathi Gachagua as someone mwenye hatakikani na watu. Kila mtu mwenye alikuwa kwa kambi yake now is running back, anarudi kwa William Samoei Ruto. But that didn't work. Guys, what is your thoughts? Drop it in the comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And with that, peace and love.
That guys, follow long political analysis on this channel. And if you are watching us in any other social media platform, kindly please take a minute or two, go to YouTube, search for Mkuu Politics, then subscribe to that channel.
And with that, guys, thank you for choosing Kenya Political Brief as your primary news platform, more so on politics. Kindly please share this video to a friend. If politics is your passion, this is the place you really wish to be. Kindly subscribe. Bye bye.